Hii imetuweka kwa international map, not even a national map. We are now on the international map in Emmaloba. Because from Kisumu, there's no other SGR station up to Emmaloba. So this place is now a town on its own. Please help us. Hii area, hii station isitoke hapa. Tafadhali MP, wewe unajua vizuri, wewe ni mtu wa CFA. Most of the people hawana vyeti vya mashamba. Nafikiri you know that very well. Hatuna title deeds. Sasa hawa watu wenye wamekuwa affected na SGR, tafadhali MP, hawa watu wote, not even a quarter of them have got the title deeds. Most of them don't have a title deeds. Na kutafuta title deeds from the start up to the end take not less than 1 year. Na hawa watu vile wanatupeleka mbio sana. Up to now wameanza this year, lakini 3 stages zimepita. Now stages zinabaki hapo mbele, National Land Commission wanakuja, which means it may be the final stage. Alafu maneno iwe the only title deed tumelipo. Tunaambiwa if you don't have a title deed, you won't get any payment. Tafadhali MP, tafuteni njia yoyote. I know you have got your seniors ahead of you. Uko na watu, sio na sisemi hata wewe utoe pesa yako tusaidie, lakini kuna watu wanaweza ongea hapo mbele, alafu muone vile utasaidia hawa. Kuna mzee mmoja hapo, mzee simama ukuje kama bado naongea. Otieno kuja. Nataka kukupatia mfano mmoja uone. Mzee tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hawa watu watabaki squatters, mashamba yao yataenda tu hivyo wakilialia hivyo. Tafadhali tafuta vile, hata kama kuna njia nyingine inaweza onyeshwa kama si title deed, lakini tusaidie tufikishe. Kwa hiyo ndio wale watu wakionyeshwa hiyo karatasi wanaona ya kwamba these people are eligible to be paid. Unaona huyu mzee, huyu ni mmoja wa IDPs wa Emmaloba. Huyu mzee is almost 90 years. Sasa tangu mzee azaliwe over 80 years ago, yeye ako tu na plot number. Saa hii sasa ako on the sunset years, anaambiwa tafuta title deed. Saa hii mke wake ako bedridden, ni mgonjwa. Hebu niambie huyu ataanzia wapi? Ndio kwa hiyo muda mfupi hawa amepata hiyo title. Na kupata title deed from the start up to the end, unatakana uwe na 100,000. Na hiyo 100,000, mtu kama huyu hata kupata gorogoro ya 70 bob ama 100 ni shida. How will he get that 100,000 in order to achieve to get that title deed? Hayo ndio maneno yangu, Mheshimiwa. Mheshimiwa, nimekuja kwako kwa niaba ya our IDPs, tunawaita IDPs wa SGR. Tafadhali ukitoka hapa, ulikuwa umekuja kwa raha ya shule, lakini ukapata kwenye matanga. Hii matanga hata iko zaidi ya matanga. Iko zaidi ya matanga kwa sababu hawa walali. Hata kumpatia chakula saa hii, wewe utaona akikula, lakini hiyo chakula haipikwi kwa tumbo. Jamaa wanalala wana hawa, wanaamka wanafikiria kumekucha, akaangalia saa, anakula saa 5 ya usiku. Usingizi imepotea. Asante sana.
Asante sana mzee Kamotho. Nadhani kilio cha mnyonge kimesikika.